J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Yanga wewe msemaji la mashabiki.
Twenzetu. Ngoja wote nani. Yes, ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye exclusive interview tukiwa na mashabiki mbalimbali wa soka, na kikubwa zaidi kwa maongezi yetu kwa watu wawili au ni watatu. Pointi ya msingi unaweza kuachia maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho tunakidiscuss sasa hivi, lakini udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel, hoteli yenye hadhi kwa ajili yako ya kifahari inayopatikana Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo wanapopatikana. Lakini kikubwa zaidi wanakukaribisha. Tunafahamu weekend kunakuwa na huduma nyingi sana kama pool party, lakini pia kunakuwa na sherehe mbalimbali. Tunafahamu kuna wale ambao wanafanya conference, basi sehemu muhimu ni pale kwa sababu utapata accommodation safi, lakini pia kuna mandhari nzuri, vyakula vizuri kabisa, wana restaurant nzuri yenye hadhi ya kimataifa, utapata African food pamoja na international food, na pia wana baa ya kisasa kabisa ambapo kuna vinywaji vya aina vyote, soft drink, hard drink pamoja na cocktail na mocktail zote zikiwa zinatengenezwa pale. Hivi sasa niko na shabiki wa Simba Sports Club anaitwa Mnandi JR. Huyu hapa kama unavyomuona hapo, Mnandi JR bwana, yeye ni shabiki ambaye sasa hivi amejizoelea umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii akiwa anaizungumzia Simba, na kuzungumza kwake hakika unaona kabisa ule ubaya ubwela upo kama unavyoona. Muonyeshe Mnandi JR, shabiki wa Simba Sports Club ambaye hivi sasa anafanya poa sana kupitia mitandao ya kijamii. Bwana Mnandi, ni aje?
Ya safi, habari za majukumu. Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko buheri wa afya. Nadhani nimekuja tena hapa J&R Mtita kwa mara nyingine kwenye saluni zenu bora kabisa Afrika Mashariki na Afrika kiujumla.
Bwana Mnandi JR, kinachoendelea hivi sasa, leo mtakuwa kuna mechi lakini imeahirishwa. Lakini kikubwa tukiangalia katika msimamo ligi kuu Tanzania bara, ulikuwa nafasi ya pili, mtani wako amekushusha baada ya kupata ushindi kwenye mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union. Ligi unaionaje? Performance ya timu yako pia unaionaje ukilinganisha na ambaye mtani wako pia unaonaje?
Ligi kiujumla, ligi ina ushindani, lakini ushindani unaenda kupunguzwa kasi na wale wanaenda kusimamia mchezo kiujumla ndani ya zile dakika 90 za mchezo. Wale ndio wanaenda kuiharibu ligi yetu ikaja ikaonekana haina ushindani. Lakini naamini msimu huu timu zimejiandaa, zimefanya usajili wa hali ya juu, zimewekeza pesa hali ya juu, na pia zinaonekana performance zake uwanjani ni za hali ya juu. Lakini baadhi tu ya timu zikaelekea kwenye michezo fulani ndipo zinapotengeneza mazingira fulani ambayo hayaleti afya katika mpira wetu wa Tanzania, na waamuzi wakiwa sababu kubwa katika michezo mingi mbalimbali, ukiacha mchezo wa dabi, hata michezo mingine mbalimbali pia waamuzi wanapigiwa kelele. Watu wanaangalia vilabu vikubwa viwili tu, Simba, Young African, lakini pia hata kwenye michezo ya vilabu vingine pia bado lawama za waamuzi bado ziko pia pale. Lakini tukawa tujiulize zaidi, hizi lawama za waamuzi kila siku suluhisho lake ni nini? Na baadhi ya wachambuzi wa nchi wamesema kwamba hasa hivi wao hawatuzungumzia masuala ya waamuzi kwa sababu ni maradhi sugu ambayo hayatibiki. Lakini mimi kwangu nasema sio hayatibiki. Hakuna kinachoshindikana chini ya dua. Kila kitu kinawezekana hapa. Lakini yote inashindikana kwa sababu kuna mipango ambayo inaendelea ambayo inafanya waamuzi waendelee kupata favor na kufanya kile wanachokiona wenyewe ni sahihi kwa upande wao. Haiwezekani umeenda kusomea kozi alafu umefaulu, unaingia uwanjani yote una beji ya FIFA alafu unaenda kusimamia mpira kiuni. Ile siwezi kuona kama kweli wewe una beji ya FIFA. Ule ni uhuni ambao unaendelea kwenye ligi yetu ya Tanzania. Lakini wao wenye mamlaka ndio wanasababisha haya yote. Kwa sababu kama mmeamua kuwapa kozi na kuwapa vyeti kwa maana kwamba wana beji za FIFA, hizi beji kawapa nani? Rais gani wa FIFA aliwapa hizi beji?
Mnandi, malalamiko ambayo unayatoa yanawaathiri sana Simba au vilabu vyote, hata watani wako wanakuwa wanaathirika.
Kwa hao hawezi kuathirika. Sawa eh? Hapo ukipiga hesabu mechi zao tatu, sisi hatupigi kelele. Baadhi yao wachambuzi ukikaa kwenye michezo unawasikia wanazungumza kama mechi ya Coast wamezungumza, sio sisi. Sio muda huo wa kupiga kelele hatuna. Ila wao mechi zetu ndio wanakuwa wao VAR na ndio wachambuzi wa mchezo. Wanachambua baada ya game zetu kuisha. Wenye mechi zao hawalalamiki, lakini wanalalamika wao kwa sababu wao washazoea kuiba. Huyo ukishazoea kuiba, ukiona wenzako wanapigwa kisawasawa, unahisi kwamba yule ni mwizi mwenzako.
Mbona mashabiki wa Yanga wanasema kwamba nyie ndio mmekuwa VAR sasa hivi, mnalalamika kila kwenye mechi zao za Yanga, na nyie tena mnasema mashabiki wa Simba, mnasema mashabiki wa Yanga wao ndio wamekuwa VAR.
Huo ni ukweli usiopingika. Wamelalamika mechi na Azam.
Wamelalamika mechi na Dodoma Jiji. Wanasema kwamba ile haikuwa clear penalty. Wamelalamika kwenye mechi ya Azam ya goli 2. Sawa, kwamba goli la nani lilikuwa offside? La Fabrice Luamba Ngoma. Sasa offside ya wapi?
Na je, mnalalamika kwenye mechi dhidi ya Coastal na baadhi ya mechi nyingine kama mechi za
Sisi tunalalamika kwenye mechi yetu ya dabi. Au kuwasikia wanapiga kelele ni wadau tu mtaani kwenye vijiwe mbalimbali vya kahawa. Lakini mtu kama mimi huwezi kuniona ninakaa kwenye media naanza kupiga kelele kusema kwamba mechi ile fulani namna gani. Tunalalamika kwa sababu tunaona kwenye zile game ambaye wanapata favor tunaona. Lakini wao wakimaliza game tu, wao ndio wamekuwa wachambuzi nchi nzima wanapiga kelele. Na at least ile mechi yao na JKT Tanzania waliocheza pale Chamazi, kama wangetoa sare ama wangefungwa lile goli tulofunga na Tanzania Prison, kelele zingekuwa nyingi sana. Ingeonekana moja kwa moja kwamba sisi tumemgusa kipa. Yaani tumemforce ili kufungwa Tanzania Prison. Lakini hawakupiga kelele kwa sababu wamepata matokeo mechi na JKT Tanzania. Sasa tuwe mashabiki wa mpira kwa sababu Tanzania tumependa timu kabla ya kupenda mpira. Kuna mtu anakuambia saizi mimi timu yangu Azam, mimi timu yangu Mtibwa Sugar. Wewe umezaliwa lini? Azam hata miaka 25 haina. Jitu lina miaka 30 na anaenda 40 akana anakuambia mimi Azam. Kisa tu anajificha. Sehemu fulani anaiona haiko sawa anajificha anakimbilia Azam. Huwezi kukimbilia Azam. Azam bado hawana mashabiki. Mashabiki wa Azam ni kizazi cha mwaka 2000 kushuka huku.
Timu gani inaongoza kuwa na mashabiki wa Azam kati ya Simba na Yanga?
Mashabiki wa Azam bwaga bwaga wako wengi sana. Wako wengi, au si wanapenda vya bure?
Sio Simba kwa misimu ya hivi karibuni.
Hapana kitu. Kwani Simba anaweza kaenda huko akafuata nini? Unajua kuna watu wanashindwa kujitambua, wanajizima data. Simba mpaka sasa amekosa ubingwa ndani miaka 3, lakini Simba bado bora barani Afrika. Wewe umebeba ramani ya Afrika kwenye jezi yako, kwenye logo yako, lakini Afrika manake wewe ni kibonde wa Afrika. Pamoja umebeba ramani. Ina maana wao wanaonekana amebeba Afrika nzima, manake ni kibonde wa Afrika. Au uamini hilo? Wamebeba ramani ya Afrika kwenye logo. Wanaitwaje au timu yao? Si Young African. Manake si vijana wa Afrika. Wenyewe wanajiita Yanga. Manake wamebeba Afrika nzima, lakini bado ni vibonde Afrika. Manake hao ndio wanabeba darasa kama ni shuleni.
Wanamaanisha nini kwamba wao vibonde?
Umeongea vizuri. Hao si ndio giant hapo wamesema uchukue ubingwa mara 30 kwenye nchi hii, si ndio? Lakini ukipiga hesabu wameenda klabu bingwa mara 30. Simba ameenda mara 22 tu. Lakini takwimu za Simba hamfikii. Maana anaonyesha ni kibonde Afrika. Kwani
Msimu huu akifanya vizuri ligi ya mabingwa anakuzidi katika ile nafasi.
ananizidi kwa kigezo gani? Kwani mpaka sasa mimi nimemzidi pointi ngapi? 31. Sana pointi 31. Simba na pointi 30 ngapi? Sio 39. Pointi ngapi nimemzidi? Pointi 8 ndogo. Yaani msimu mmoja anizidi.
Yeye anacheza ligi ya mabingwa kumbuka.
Kucheza ligi ya mabingwa sio tija. TP nakukumbusha TP Englebert Mazembe msimu ulioisha ametolewa semi final, tena amepigwa na National Al Ahly.
Pointi zinazidi.
Sawa? Simba ameshia robo finali. Suma na kwa makini. TP Mazembe ametolewa nusu finali msimu ulioisha Champions League. Sawa? Sio matenga nyasi Champions League, lakini mimi nimemzidi nafasi hizi mbili kwenye ubora barani Afrika. Simba hajawahi kucheza hata finali ya klabu bingwa. Alishia nusu finali tu mwaka 74. Lakini hata finali hajawahi kucheza. Lakini mimi ni bora kuliko Mazembe. Jiulize wale kafu wanampendelea Simba. Wao wanahisi yani kama kupiga mbizi kwenye maji. Umezama hapo umeangukia Kigamboni pale posta. Unaonekana wewe tayari umewini. Jiulize pale alipozama chini kakutana na misukosuko gani? Wewe unaona mtu katokea upande wa pili, jaribu kama utatoka kule. Utasikia unaelea ushakufa.
Mashabiki wa Yanga watakuuliza kwa utaki kuamini kwamba Yanga ni bora kwa hivi sasa.
Wana ubora gani? Mimi nakuuliza swali, Simba katika miaka 4 nikumbushe waamuzi wangapi wamefungiwa kwenye ligi yetu? Lakini katika miaka yao mitatu Alajigi hakufungiwa. Na kukumbusha katika miaka yao mitatu 2021 22 msimu wa kwanza kuwa bingwa, Alajigi hakufungiwa. Alifungiwa kwenye mchezo gani? Sio wa Yanga na Azam. Alifungiwa kwa sababu gani? Sasa alifanya forgery kama zilitokea kwenye dabi ya juzi, mpira unatoka nje unarudishwa, watu wanafunga. Au kuona ile? Alitoa penalti isiyoeleweka, akufungiwa. Unaambiwa kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Ukiona mwamuzi anafanya makosa zaidi ya matatu kwenye mchezo huu, huyo lazima ahukumiwe.
Leo ubora wa Yanga na ubingwa ambao wanachukua misimu yote ya hivi karibuni ni
Mipango, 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 mipango. Na ukitaka kuzungumza na huyo yupo hapa, msemaji wao wa mashabiki, sawa, wa kadi za benki, yupo hapa. Huyo si msemaji wa mashabiki wa kadi za benki, maana hawana wanachama, hawana mashabiki sasa. Wanalipa elfu ishirini ngapi? Wanalipa 24,000 kwa mwaka, lakini kwenye mikutano hawaendi, wanaangalia kwenye TV. Yaani wenye mamlaka kwenda ni viongozi wa matawi. Maana hiyo timu si washauza hiyo. Yaani kama ni bendera nusu mlingoti, yaani huyo msiba muda wote inaweza ikaanguka. Wewe unasajili wanachama afu kwenye mkutano uendi, wewe mwanachama. Wewe si mshabiki, huyo msemaji wa washabiki. Mimi hapa naweza nikamuuliza swali kama anaweza kunijibu. Ukimtoa Tanzania bara Young African kwenye haya makombe tunayoshiriki, aliko nizidi nje ya Tanzania bara, mimi nampa 20,000. Akinitajia ndio ujue kwamba hicho ni kikundi cha wauni, kiko hapa tu kinabebwa na baba na mama.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.